Good evening. I'm Pastor Rebecca Hanson from the United States.
Habari za jioni, naitwa Pastor Rebecca Hanson kutokea Marekani.
Thank you for inviting us into your home tonight to talk to you.
Asanteni sana kwa kutualika nyumbani kwenu jioni ya leo ili tuweze kuzungumza na nyinyi.
One of the questions that I get repeatedly as a pastor
Kati ya swali ambalo nalipata mara kwa mara kama mchungaji
is to tell my story of how I came to Christ,
ni kuelezea stori yangu jinsi ambavyo nilikutana na Yesu,
how that changed my life,
jinsi ilivyobadilisha maisha yangu
and how that changed my future.
na ilivyobadilisha ubaadaye wangu.
So pull up your chair and let's sit down, and I will talk to you tonight.
Kwa hiyo kaa vizuri kwa makini unisikilize, ninaenda kuongea na wewe usiku wa leo.
I was born and raised in a part of the United States that's very north, almost to Canada.
Nilizaliwa na kukulia katika sehemu Marekani ambayo iko karibu kidogo na Canada.
It's the land of the cold.
Ni kisiwa cha Poldi.
In the winter time, you can't wear enough clothes to stay warm.
Kipindi cha baridi hata uvae nguo namna gani huwezi kupata joto.
I was raised in a family with 7 children, so we always played outside in the snow.
Nimezaliwa kwenye familia ya watoto 7 ambao kutwa tulikuwa tunacheza kwenye barafu.
You can't imagine it here, but we would run down the hill with a piece of cardboard and slide on the ice and the snow.
Huwezi amini, lakini tulikuwa tukikimbia kwenye zile barafu na kuteleza.
So in my family, where I grew up, I had 5 brothers and 1 sister.
Kwa hiyo kwenye familia yangu nilipokulia nilikuwa nina kaka watano na dada mmoja.
My sister was 9 years older than me, so she was out of the house pretty quickly.
Dada yangu amenipita miaka 9, kwa hiyo yeye alitoka nyumbani mapema sana kuliko mimi.
And I then was raised with a crop of men.
Kwa hiyo nikajikuta nalelewa na grupu la wanaume.
Being the only girl being raised with all these boys, we watched a lot of football and sports on the TV.
Nilikuwa mtoto pekee wa kike nimezungukwa na wanaume ambao walikuwa wananifundisha michezo na mpira wa miguu.
We had enough kids in my family we could form our own baseball team.
Tulikuwa kuna watoto wengi sana kwenye familia yetu, hata tuliweza kuunda timu ya mpira.
It was a gentle time where we would leave the house early in the morning, play outside all day, and come home for supper.
Ulikuwa ni wakati mzuri, tulikuwa tunatoka nyumbani, tunaenda huko mtaani siku nzima, alafu tunarudi nyumbani kula chakula cha jioni.
And then it happened.
Na ikaja ikatokea,
My grandfather died,
babu yangu alifariki
and my mother's heart was broken.
na moyo wa mama yangu ulivunjika.
Her grief was very deep,
Huzuni yake ilikuwa ni kubwa mno,
and my mother began to drink.
na mama yangu akaanza kunywa pombe.
And so I would have been in the 9th grade
Kwa hiyo nilikuwa kwenye darasa la 9,
in secondary school,
shule ya sekondari.
and I would come home after school and my mother was covered with vomit
Na nilikuwa nikirudi nyumbani kutoka shule na nilimkuta mama yangu alikuwa akitapakaa matapishi
with flies on it.
na nzi wakimzunguka.
My 3 younger brothers were obviously younger than me,
Wadogo zangu wa kiume watatu wao walikuwa wadogo kwangu,
and my mother was incapable of taking care of them.
na mama yangu hakuweza kabisa kuwatunza.
So at that age, I started to mother my 3 younger brothers.
Kwa katika huo umri mdogo nikaanza kuwatunza wadogo zangu wa kiume watatu.
My mother was desperately heartbroken
Mama yangu alikuwa amevunjika moyo sana
and could no longer take care of her family.
na hakuweza kabisa kuitunza familia yake.
My father was a professor over at the college.
Baba yangu alikuwa ni profesa hapo chuo kikuu.
He was used to telling people what to do and when to do it.
Alikuwa kazi yake ni kuambia watu jinsi ya kufanya na wakati gani wa kufanya.
And he did not know what to do when my mother became an alcoholic.
Lakini hakuwa na cha kufanya pale ambapo mama yangu alipokuwa mlevi.
Pain was throughout the family.
Uchungu ulizunguka familia yangu.
And grief was throughout the family.
Na huzuni ulizunguka familia yangu.
At the age of 17, I put my mother in the car
Nikiwa na miaka 17 nilimweka mama yangu kwenye gari
and I took her to detox.
na nikampeleka sehemu inaitwa detox.
And as a kid, I signed my mother into that treatment facility.
Sorry.
I admitted my mother. I registered my mother for that treatment facility.
Nikampeleka mama yangu hiyo sehemu na nikamwandikisha kwa ajili ya matibabu.
In families, there can be what are called family secrets.
Katika kila familia lazima kuwe kuna siri za familia.
Those things that we don't talk about outside the family.
Vile vitu ambavyo hatuwezi kuongea nje ya familia.
And in my family, my brothers and I were drowning,
Na katika familia yangu mimi na kaka zangu tulikuwa tumezama
and I broke the secret.
na nikaivunja ile siri.
I took my mother for help.
Nikamchukua mama yangu kwenda kupewa msaada.
When my father came home that day and found out that I had taken my mother in for treatment,
Baba yangu alivyorudi siku ile na kugundua kwamba nimempeleka mama akapate huduma,
I was kicked out of the house
nilifukuzwa nyumbani
and began living on my own.
na nikaanza kuishi peke yangu.
It was a terribly upsetting and chaotic time.
Ilikuwa ni kipindi kibaya na kigumu sana.
I was trying to help my mother, but I had let the family secret out.
Nilikuwa najaribu kumsaidia mama yangu, lakini kumbe nikajikuta ninatoa siri ya familia yangu.
My father, being a respectable professor,
Baba yangu alikuwa ni profesa anayeheshimiwa sana.
did not want anybody to know that we had trouble.
Hakutaka mtu yoyote ajue kama tulikuwa na changamoto.
And so at 17, I left home.
Kwa hiyo katika miaka ile 17 niliondoka nyumbani.
By the grace of God, I finished secondary school.
Kwa neema ya Mungu nilimaliza elimu yangu ya sekondari.
By the grace of God, I went on to college.
Kwa neema ya Mungu nikaenda chuo kikuu.
But my family was broken.
Lakini familia yangu bado ilikuwa ina huzuni.
My mother died as a young woman
Mama yangu alikufa akiwa bado mwanamke mdogo.
from her alcoholism.
Alikufa kwa ajili ya ulevi wake.
And my dad lived with me as he got older,
Na baba yangu aliishi na mimi alivyokuwa akiendelea kuwa mzee.
and he died at the age of 90.
Na yeye akafa katika umri wa miaka 90.
When I was in college,
Nilivyokuwa chuo,
I met a man
nilikutana na mwanaume
that I turned around and married.
ambaye niligeuka na kuolewa naye.
But prior to that, I met the Lord Jesus Christ.
Na kupitia hapo nikampata Yesu Kristo.
As a kid, I was a child. I acted as a pastor
Nilivyokuwa mtoto. Okay. Nilivyokuwa mtoto nilikuwa kama mchungaji
and took care of the children whose pets died.
na nikawa nawatunza watoto ambao walifiwa na mifugo.
So I had grown up with a seed of faith inside of me.
Kwa hiyo nilikuwa na mbegu ya imani ndani yangu.
I never knew that I didn't know Jesus.
Sikujua kwamba sikumfahamu Yesu.
I never heard about being born again.
Sikuwahi kusikia swala la wokovu.
I was a Lutheran girl.
Nilikuwa ni binti wa Kiluteri.
My parents never went with us to church. They dropped us off at church.
Wazazi wetu walikuwa hawatupeleki kanisani.
But when my life was in turmoil in secondary school,
Pale ambapo nilipata changamoto nikiwa shule ya sekondari,
I remember standing in church
nilikumbuka kusimama kanisani
and saying the Apostles' Creed,
na kusema neno la mitume,
and my friend turned to me and said,
na rafiki yangu alinigeukia na kusema,
"You say that like you believe it."
umetamka kama vile unaamini.
I did believe it.
Ni kweli niliamini.
I believed that Jesus is the Christ,
Niliamini kwamba Yesu ndiye Masihi,
but I never asked him to be a part of my life.
lakini sikuwahi kumwambia awe sehemu ya maisha yangu.
So in college, I lived life
Kwa chuo kikuu niliishi maisha
As I wanted to,
kama nilivyotaka,
strongly,
maisha yenye nguvu,
as a great student, as a high achiever.
kama mwanafunzi mzuri, kama mwanafunzi mwerevu.
I accepted Jesus into my life at the age of 25.
Nilimpokea Yesu kwenye maisha yangu nikiwa na miaka 25.
And he totally changed my life.
Na yeye akabadilisha kabisa maisha yangu.
I had carried all those years anger with my mother.
Nilikuwa nimebeba miaka yote hasira juu ya mama yangu.
My mother wasn't there for me, and my mother did not protect me.
Mama yangu hakuwepo kwa ajili yangu na wala hakuwahi kunitunza.
And it came out of me towards her in strong anger, strong words.
Kwa hiyo nilikuwa nina hasira kali na kubwa dhidi ya mama yangu.
I didn't know how to change that. I didn't know how to change my mouth.
Sikujua namna ya kubadilisha hivyo, sikujua namna ya kubadilisha kinywa changu.
And my mouth was wicked towards her.
Kinywa changu kilikuwa kikali kwake.
On the day that I accepted Jesus into my life and became born again,
Ile siku niliyompokea Bwana Yesu na kukubali wokovu,
the Holy Spirit took my mouth and changed it.
Roho Mtakatifu alichukua kinywa changu na kukibadilisha.
And in a flash of a moment,
Na katika kipindi kidogo,
my stronghold of anger was gone.
ile hasira kali niliyokuwa nimeibeba ilipotea.
It was unbelievable how fast it happened.
Kilikuwa ni kitu cha ajabu, maana kilitokea ghafla.
And it was as if the Lord had snapped his fingers.
Ilikuwa ni kama vile Mungu alitupa kidole chake.
I knew my life was changed.
Nikajua maisha yangu yamebadilishwa.
My mother and my father knew my life was changed.
Mama yangu na baba yangu walijua maisha yangu yamebadilishwa.
All of the people that I used to run with knew my life was changed.
Watu wote ambao nilikuwa karibu nao walijua maisha yangu yamebadilishwa.
And my father one day said to me, "What happened to you?"
Na baba yangu siku moja akasema, ni nini kimekutokea?
And I told him I met Jesus.
Nikamwambia nimekutana na Bwana Yesu.
I met Jesus.
Nimekutana na Bwana Yesu.
And he made me complete and he made me whole.
Na yeye amenifanya mimi niwe kamili.
My life was changed.
Maisha yangu yalibadilishwa.
I came to Jesus at 25.
Nilikuja kwa Yesu kwa miaka 25.
I remember at the age of 26 when God called me to the ministry.
Nakumbuka nikiwa na miaka 26 Bwana aliniita kwenye huduma.
It was a powerful time. I was so excited to tell my pastor.
Ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa na furaha sana kumwelezea mchungaji wangu.
My pastor did not believe in women in ministry.
Mchungaji wangu alikuwa haamini wanawake wanaomtumikia Mungu.
And so he told me I wasn't listening to God.
Kwa hiyo akaniambia sikuwa namsikiliza Mungu.
My call to ministry went inside of me,
Wito wangu wa huduma ulizidi kuingia ndani yangu,
and I didn't talk about it in front of men.
na sikuwa nazungumza mbele ya wanaume.
In college, I met this man that I went on to marry.
Hapo chuo nilikutana na huyu mwanaume ambaye alikuja kunioa.
I told him about my call to ministry.
Nikamwambia kuhusu wito wangu wa huduma.
We had our first child at about 13 months after we were married.
Tulipata mtoto wetu wa kwanza baada ya miezi 13 baada ya ndoa.
So I was now busy with diapers and dirty noses.
Kwa hiyo nilikuwa busy na kulea watoto.
But he knew I had a call to ministry,
Lakini alijua nilikuwa na wito wa kumtumikia Mungu.
and he supported me in that.
Na alinisaidia katika hilo.
He and I went on to have 3 children.
Mimi na yeye tulipata watoto watatu wengine.
We have our first is a boy who now is probably 44 years old.
Mtoto wetu wa kwanza ni mwanaume na sasa hivi ana miaka 44.
I have a middle daughter who's soon 40 years old.
Wa katikati ni msichana mwanamke naye ana miaka 34.
And my youngest daughter will soon be 36.
Na binti yangu wa mwisho siku si nyingi atakuwa na miaka 36.
So I'm a grandma of 5.
Kwa mimi ni bibi wa wajukuu watano.
No great grandchildren yet,
Bado sijapata vitukuu,
but they are my beloved family.
Lakini hiyo ni familia yangu pendwa.
They are my beloved family, and I so enjoy spending life with them.
Hiyo ni familia yangu pendwa na nina furaha na amani kuwa pamoja nao.
Life looks good, life looks strong, but life hurt.
Maisha yanaonekana mazuri na yenye nguvu, lakini pia yanaumiza.
After 28 years of marriage,
Baada ya miaka 28 ya ndoa,
my husband told me his secret.